Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo ni kuhusiana na ujio wa kazi mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Nadhani hii ni kolabo ambayo tunafahamu kwamba kwa muda mrefu kidogo Harmonize amekuwa akifanya kazi yeye mwenyewe au labda huaga anashirikishwa, lakini yeye kumshirikisha msanii mwingine imekuwa kidogo kwa nadra tokea alipofanyaga kolabo na Marioo. Sasa this time around ni kwamba hii hapa ni international, ameamua kufanya kazi na msanii kutoka nje ya Tanzania. Hii ni moja kwa moja kutoka South Africa. South Africa bwana, sasa hivi kuna wasanii ambao wameibuka na wanafanya vizuri sana kwenye upande wa mziki, hususan kwenye genre ya amapiano, na huyu hapa ni jamaa ambaye anafahamika kwa jina la ni moja kati ya wasanii chipukizi huko South Africa, lakini sio chipukizi kihivyo kwa sababu yupo kwenye game kwa muda kidogo, na huyu jamaa anafahamika kwa jina la PCE, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana huko. Nadhani kama ulikuwa ufahamu, kuna wimbo unaitwa Kilimanjaro, moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana hapa Tanzania, na hii ngoma ya mapiano ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Kilimanjaro hapa Bongo watu walikuwa wanaruka nayo sana. Sasa aliyetengeneza hiyo ngoma anaitwa PCE na ni ngoma ambayo imefanya vizuri tokea mwaka huu unaanza, nadhani tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2024 mpaka sasa hivi ukipiga baadhi ya sehemu bado watu wana bang nayo. Sasa huyu jamaa bwana amekuwa akifanya show nyingi sana huko South Africa, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapata support kubwa, wanapata love ya kutosha. Ukimzungumzia Shley, basi huyu naye pia ni type ya wasanii wa kizazi hicho, yani sio kwamba ni msanii wa kitambo kama wakina walivyokuaga wakina AKA enzi hizo, marehemu AKA au wasanii wengine hao wa kitambo hicho. Hapana, huyu ni msanii ambaye amekuja hivi karibuni tu, lakini anafanya poa sana. Sasa huyu jamaa bwana amekutana na Harmonize huko Zanzibar. Hatujajua kwamba ilikuwa hii walikuwa wameplan au imetokea tu kwamba wote wamejikuta wako katika sehemu moja wakaamua wafanye jambo, au walikuwa wamewasiliana kabisa, bwana tukutane Zanzibar tufanye jambo la kurekodi na vitu vingine kama hivyo. So tutapata habari zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda kuhusiana na hii collab imekujaje kujaje kati ya Harmonize na huyu msanii kutoka South Africa, kamba maana tumeona tu kwamba leo Harmonize alienda zake alienda Zanzibar kwa ajili ya kurelax. Kurelax, arekodi nyimbo mpya, lakini sasa hivi hapa tumepata habari kwamba amekutana na msanii huyo, wako pamoja na wanarekodi. Ni jambo ambalo limetufanya tuhisi kwamba huenda labda alikuwa amepanga hii issue kwa muda mrefu tu, na ndio maana wakaamua wakutane huko kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa hii bwana imetrend sana huko mitandaoni, ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline to the maximum. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Harmonize anarekodi ngoma mpya na hitmaker wa Kilimanjaro huko Zanzibar, msanii kutoka South Africa. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna page nyingine hapa pia wamekuja wameelezea the same thing kwamba Harmonize anazidi kuchana miamba kushirikiana na wasanii kutoka sehemu mbalimbali Afrika. Huyu hapa ni msanii anaitwa PCE kutoka South Africa, hitmaker wa wimbo Kilimanjaro. Kwa hiyo star wa mziki wa Tanzania ameingia studio na mkali wa mapiano kutoka Afrika ya Kusini PCE aliyeachiaga kibao cha Kilimanjaro ambacho kilifanya vizuri sana almost Afrika nzima. Mwanamuziki huyu Harmonize bwana anazidi kuchana mawimbi kwa kufanya kolabo kali ambazo zitaendelea kufanya vizuri mpaka nje ya nchi kwa jinsi ambavyo ameplani kushirikiana na wasanii kutoka nje ya nchi ya Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau ni wengi sana hapo wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujio wa kolabo hiyo mpya kutoka kwake Harmonize na msanii huyo ambaye anafahamika kwa jina la PCE kutoka South Africa. Hebu sikiliza kwanza kionjo cha wimbo wenyewe ambao sasa hivi wanautengeneza. Yeah, so hapo bwana, kilichotokea ni kwamba walikuwa wanapeana maelekezo. Umeona bwana eh? Harmonize tunafahamu kwamba alikuwa yuko na producer wake. Sasa producer wa Harmonize alikuwa anapewa maelekezo kutoka kwa huyu msanii kwamba bwana, hapo fanya hivi fanya vile, kuhusiana na ile beat, kwa sababu unajua kwamba hii ni ngoma ambayo inaonekana kabisa kwamba ni ngoma ya mapiano na wakali wa mapiano wenyewe ndo hawa hawa wa South, na huyu jamaa kiukweli amebobea sana kwenye upande huo wa mapiano. Kwa hiyo alikuwa anampa baadhi ya hint cha kufanya katika biti ambayo nadhani ndio hiyo wanaamua kuitengenezea project ambayo huenda ikatoka as soon as possible. Kwa hivyo basi hapa mwenyewe Harmonize amepost hiyo alafu akaweka ujumbe akasema kwamba you never ameandika kwa amepost hiyo video Harmonize mwenyewe Kuwapa habari mashabiki zake kwamba kuna kolabo mpya inakuja kati yake yeye na msanii kutoka South Africa, alafu akaweka caption hapo ambayo inasomeka kwamba "You never been ready for this combo, I know", alafu akamtag pale msanii ambaye anafanya naye kazi ambaye anafahamika kwa jina hilo la PCE. Umeona bwana. So huyu jamaa bwana ameshafanya show sehemu nyingi sana kama nilivyokuambia, huyu PCE amefanya show sehemu nyingi sana na mara kwa mara tumekuwa tukimuona katika baadhi ya nchi tofauti tofauti hapa Afrika na nje ya Afrika. Kwa mfano ameshafanya show hivi karibuni tu alikuwepo anafanya show Amsterdam, amefanya show Rwanda, amefanya show Uturuki, amefanya show Dubai, amefanya show Qatar na amefanya show London. Umeona bwana, hizo ni nchi mbalimbali ambazo tumeona, tumefuatilia kwa ukaribu kabisa, tumegundua kwamba huyu jamaa huko kote alikuwa anazunguka kwa ajili ya kufanya performance. Ni mtu ambaye anapenda sana kudance vile vile. Kwa hiyo hata katika hii ngoma tunatarajia kuona kwenye video huenda akafanya miujiza, na tunajua kabisa kwamba katika watu ambao huwaga wanajitahidi sana kutoa hit ukiachana na Diamond Platnumz kwenye upande wa international collaboration kutoka South Africa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond yeye akifanyaga collab na Wakongo lazima iwe hit. Umeona eh? Nyimbo zake Diamond alizozifanya na Wakongo almost zote zina views milioni 100. Kuna nyimbo na Koffi inaitwa Wa, kuna nyimbo na Fally Ipupa inaitwa Inama, kuna nyimbo na Innoss'B inaitwa Yope Remix ambayo ina views zaidi ya milioni 240 huko. Umeona? Kwa hiyo Diamond yeye akifanya na Wakongo waga zinaenda, lakini kwa upande wa Harmonize akifanyaga na Wasauzi waga zinaenda, kwa sababu nadhani utakuwa unakumbuka Mangakiwe ni moja kati ya ngoma ambayo inaishi mpaka leo. Mangakiwe Remix ni nyimbo ambayo Harmonize alifanya na Wasauzi na ndio ile ngoma ambayo sasa hivi Harmonize akipandaga stage ni lazima iperform, waga anacheza alafu anajitupa chini. Ile ni Mangakiwe Remix ambayo alifanyaga na wa South Africa. Kwa hiyo chuma kingine hiki hapa kinakuja kutoka kwake Harmonize na Msauzi mwingine anaitwa PCE. Ngoja tuone hapa wadau wanasemaje kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ile ngoma inaitwa Krima Njalo, sio Kilimanjaro. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ngoma ambayo ilitrend sana Tanzania hapa ya huyu jamaa Msauzi ambao tulikuwa tunadhania kwamba inaitwa Kilimanjaro kama mlima, lakini sio hivyo. Ile ngoma inaitwa Klima Njalo. Umeona bwana, sema akiitamka unasikia kama vile anatamka mlima ambao uko Tanzania, mlima wa pili kwa urefu duniani, Kilimanjaro. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hii ngoma itakuwa kali, ngoja tusubiri tuone itakuwaje. So it is what it is. Ukiwa kama mdau unazungumziaje combination kati ya Harmonize na msanii huyu hitmaker wa Kilimanjaro kutoka South Africa anaitwa PCE? Weka maoni yako bwana hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.